Unajua ile harakati ya kubishana yenyewe nina confirm tulipishana. Lakini sasa unajua ukipishana na mtu na wewe ukirudisha na yeye akirudisha, huwezi jua hapo mbele. Alisema tu tutaonana, yani tutaonana.
Continue to pray. Pray in your heart.
What happened, mami? Ulifanya nini?
Ilikuja peke yake tu.
Eh?
Ilikuja tu peke yake.
Ulikuwa unauza nini?
Kwanga na hoteli.
Eh?
Kwanga na hoteli.
Hoteli, unauza nini?
Chapati, madodo, githeri.
Because mlikuwa na argument. Mlirushana maneno. Yeah, we shall see, taona, we shall see. After a few days, it's like huh? Na kujikwara. Then ikaanza ku nini? This is witchcraft. Hey, come out in the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Be healed. Be healed. Simama. Wacha naye. Come.
Watch your screens.
In the mighty name of Jesus Christ. Be healed. Be healed. You demon. Get out in the name of Jesus. Thank you, Lord, for healing. Thank you, Jesus. Kuja. Bas.
Watch your screens.
Yeah, mpe kiti akae chini. You are healed. Mpe kiti akae chini. When Jesus say you are healed, you are healed.
Put your hands better for Jesus.
Yesu akisema umepona, umepona. Okay? So continue to pray. Sunday unakuja na testimony.
Naitwa Dorcas Mutindi, natoka Lunga Lunga. Hapa kanisani nimefanya kuambiwa na sister yangu na msichana wangu. Sasa ndio akanielekeza akaniambia nikuje hapa nitapokea uponyaji. Hakika nimepona. Hii condition Mungu amesema kuna mama tulipishana kiasi na ndio sasa akanitupia hii.
Ulikuwa unauza nini?
Kwanga na hoteli.
Eh?
Kwanga na hoteli.
Hoteli, unauza nini?
Chapati, madodo, githeri.
Because mlikuwa na argument. Mlirushana maneno. Yeah, we shall see, taona, we shall see. After a few days, it's like huh? Na kujikwara. Then ikaanza ku nini? This is witchcraft. Hey, come out in the name of Jesus.
Unajua ile harakati ya kubishana yenyewe nina confirm tulipishana. Lakini sasa unajua ukipishana na mtu na wewe ukirudisha na yeye akirudisha, huwezi jua hapo mbele. Alisema tu tutaonana, yani tutaonana. Nilikuwa nimeweka kazi mbele ya kazi yake. No, nyumba ilikuwa yangu na nikampea, nikapata na matatizo kidogo. Nikaona sasa badala juu sina pesa ya kufungua kazi hapo, nikaona sasa nimpee hiyo nyumba juu alikuwa rafiki by the way. Nikaona nimpee hiyo nyumba afanyie kidogo na mimi nifanyie hapa nje juu sikuwa na kazi kubwa wakati huo. Sasa by the time as in mwaka moja hivi akajifungua. Kujifungua kurudi kwa kazi, akaniambia niondoke hapa kwa kazi yake juu mtoto ni mdogo. Na mimi juu nilikuwa nimempea nyumba, na mimi nikamwambia aondoke kwa nyumba juu ilikuwa yangu niingie. Sasa hapo ndio tulipishania. Ilianza kwa kitu nikajigwara tu. Yaani nilisikia ni kama nimemwagiliwa na kamaji kamoto hii. Sasa vile unasikianga maji moto. Kasehemu kadogo tu. Nikasikia kananiwasha, nikasikia kanawasha, kanajikunja pamoja. Ni kama nimechomeka. Ndio nikasehemu kadogo. Sasa vile nilisikia hivyo, by dakika 5 nikasikia ni kama nimekatwa na wembe. Kakraki kawembe hivi. Nikasikia hivyo. Sasa ndio ikaanza tu kufura. For a 1 week. Ikafura, haitoi uzaa, ni kama inakula na ndani. Sasa ndio ikawa hivi. Nimeshaenda hospitali, By now ndio naona hii inakaa hivi. Nilienda hospitali wakaichimbua, wakaichimbua, sasa ndio ikakuwa kubwa hivi. Hii kidonda sasa iko na mwezi wa 3. Ilianza mwezi wa 8 tarehe 27. Hii ikianza kuniuma, inaniuma vizuri. Unajua vizuri, inaniuma vizuri. Silali, siwezi lala. Hata kwa kitanda ni kama hiyo miezi 3 sijaingia kwa kitanda nilale. Huwa nakaa kwa kiti hivi. Kwa kiti mchana na usiku. Saa hii siwezi enda haja. Si unaona mahali imeshika hapa nyuma kwa hako kamzizi. Ai, siwezi enda, naendanga haja kwa nyumba nachukuliwa na majirani. As in saa hii maji inamwagika. Nilienda hosi jana. Nikadungwa, nikaambiwa imefura juu iko na maji mingi ndani. Sasa nikawekewa tushindano twa kutoa maji. Sasa vile tulikaa for 2 hours, niliambiwa nikae hours 2 nitoe. Vile nilitoa hiyo shindano ndio naona inatolea maji mahali kulikuwa na shindano. Ikifuta maji sasa ndio inatolea hii maji sasa. Yes. Saa kwa miezi 3 sifanyi kazi. By now sasa nategemea majirani. Ni wakarimu. Wananishughulikia kwa kila kitu. Yes. Wananipea unga, kunifulia. Yaani kila kitu nafaa kufanya nafanyiwa saa hii. Niko na watoto ni wakubwa. Wako huku, mmoja ako huku, mmoja ako nyumbani. Vijana wawili. Mzee wangu wako. Lakini tulitangana kiasi. Hawa ni kuwasamehe tu na kuwaombea neema ya Mungu iwatoshe. Amen.